Ameniambia nimpe muda.
Damwamini? Mama, futari ipo.
Hakuna.
Yaani kuondoka baba tu kila kitu kinakwenda shagalabagala. Ah, jamani jamani jamani. Ah, ya mzee Kikala basi urudi basi nyumbani kwako bana mzee Kikala bana. Unakaa huko kwako. Ah. Dogo tunafanyaje?
Sikia, twende magengeni. Kula tuwezi kukosa chochote mshua.
Wewe utaninunulia?
Twende, mimi kutawala.
Wewe sikia. Hela zangu zote zimepunwa kwenye kolokolo. Hapa si
Mupe, we twende, mimi kutawala.
zetu dogo.
Kobisi, samahani kidogo. Hapa kuna jambo lakini.
Jambo gani Amadi? Jamani, mimi naweka ufuturu na bwana mdogo hapa magengeni hapo.
Kobisi, hivi lini wewe utajiheshimu na utasimama kama kaka kwenye hii familia? Eh? Tukwambie mara ngapi? Kila siku tunaongea jambo moja hilo hilo. Kwa nini Kobisi?
Jamani, jamani. Mimi nimechoka. Kila siku maneno hayo hayo, kila siku maneno hayo hayo. Amadi, hivi ni lini nyinyi mtajipa udogo kwangu mimi kunionyesha kwamba wewe ni kaka yetu? Lini?
Kobisi, heshima inaanza na wewe binafsi. Wewe lini umejiheshimu? Ili sisi sasa tukuheshimu wewe. Lini wewe umejiheshimu?
Bwana mdogo, hebu niache mimi nikatafute futari.
Watafunga kule saa 2.
Okay, sawa. Mama amepata msiba. Amefiwa na shemeji yake. Na msiba uko Lushoto.
Sasa msiba uko mbali huko. Eh? Wewe unapata pressure nini? Mpigie simu mzee Kikala aje apambane na majanga yake. Bwana mdogo, kwa hilo tu. Ah, kwa heri.
Leo kumetokea zogo. Shida pamoja na Mwamini wamepigana vibaya sana. Na mbaya zaidi wametupiana maneno makali.
Shida wamepigana. Ah, tatizo nini?
Labda uende ukamuulize mkeo. Inaweza ikakusaidia wewe kujali pia.
Ah, Amadi, maneno umeanzisha wewe na unashindwa kuyamalizia. Ah, sikia bwana mdogo, ngoja sisi tukale bwana. Wenzetu.
Kobisi.
Baba, watafunga kule bana.